Wakazi wa kijiji cha Nyakatende halmashauri ya wilaya Musoma mkoani Mara wameingiwa na taharuki kufuatia kijana aitwaye Magesa kurejea nyumbani baada ya miaka 6 itokea kudaiwa kufariki dunia na maiti yake kuzikwa katika kijiji cha Nyambui mkoani Mara. Wakizungumzia taharuki hiyo, baadhi ya wakazi katika kijiji cha Nyakatende ya halmashauri ya wilaya mkoani Mara wamesema miaka takriban 6 iliyopita kijana Magesa Lucas aliletwa kijijini hapo akiwa katika jeneza na kupelekwa kijiji cha Nyambui kwa maziko.
Nilipanda gari tukaenda kumzika huko Nyambui. Niliaga kabisa maiti yake, nikaona kama mwili wake ni huo huo na sura yake.
Kijana alikuwa chokora huko mjini, alikuwa ametoka hapa nyumbani. Sasa baadaye wenzake kule wakasema kwamba ni wa hapa. Kwa hiyo wenye familia wakamfuata kule toka mjini wakamleta hapa. Wakawa wamejumuika na wazazi wa huyu wa kiume, yani baba yao. Walipokuja hapo wakamleta, tukathibitisha, basi tukaaga, wakaenda kuzika huko kwao nani Nyambui.
Kwa upande wao wanafamilia wa kijana huyo wanakiri kuwepo kwa sintofahamu hiyo, huku akishangazwa kupatikana akiwa hai ili hali kaburi lake likiwa huko Nyambui.
Tulipata taarifa kwamba mtoto amefariki baada ya mtu mmoja kutuletea picha ya kuonyesha kwamba ndio huyu aliyofariki, na pia nikawa nimeitambua. Tukawa tumekuja naye hadi nyumbani hapa kama familia, pia wakaweza kuitambua. Tukaenda hospitalini mochari kwa ajili ya kutambua ule mwili. Tulivyoondoka na babu yake, tulivyoenda pale pia akaweza kutambua ule mwili baada ya kuvua nguo na kuangalia kuta ndio yeye. Ndio tukaondoka hadi polisi kwa ajili ya kupeleka taarifa. Baada ya hapo tukafanya utaratibu wa kuutoa kule mwili na kuleta hapa nyumbani kwa ajili ya kuaga. Tukaaga hapa nyumbani, pia tukapeleka Nyambui ambayo ni kwao na mtoto, pia tulienda kuaga kule, na pia wale kama familia waweza kutambua kama ni mtoto wao.
Sisi tukaondoka hapa na wifi yangu tukaenda mochari. Tukakaa hapo tukaomba, wakatufungulia, tukaangalia. Tulipoangalia tulikuta kwenye sanduku wameweka nani Magesa.
Nilipata taarifa hizi za mtoto huyu kupatikana katika kijiji cha Magatini Ngurumi, kwamba mtoto huyu amepatikana huko. Kuna mwenyeji wangu aliyenipa hizo taarifa, nikafuatilia, nikaenda kweli nikamthibitisha ni yeye. Ikabidi nimchukue niondoke naye nije naye hapa.
Uongozi wa serikali ya kijiji cha Nyakatende unakiri kumjua kijana huyo, huku akielezea hatua alizozichukua baada ya kupatikana taarifa ya kurejea nyumbani akiwa hai.
Ilipofika saa 5 za asubuhi nimepigiwa na Juma Magesa kuwa kuna tukio hapa kijijini kwangu, na nilikuwa ofisini na mtendaji, kuwa kuna kijana Magesa mjukuu wa mzee Lucas Kamirusi amekutwa Ngurumi, ila alishakuwa marehemu. Ameletwa na Mtaga Mnono kutoka Ngurumi, yuko hapa kwa Lucas Kamirusi. Na nimefika kwenye mji wa Lucas Kamirusi na nimekuta huyu aliyemdai ni marehemu yupo, na nikamuoji akasema kweli hapa anapafahamu ni kwa babake.
Mpaka sasa kijana huyu tutamwacha katika familia hii, ila tutaendelea kumfuatilia kwa ukaribu zaidi na kujua nini anaendelea nacho.
Akiondoa taharuki hiyo, kijana Magesa Lucas, kijana anayedaiwa kufariki na kurejea nyumbani Musoma, anaelezea alipokuwa na shughuli alizokuwa akizifanya.
Tulipokuwa tunajenga nikaona kazi ni ngumu, nikamtoroka mjomba na kuelekea maeneo ya Bunda. Nilipoenda Bunda pale nikakaa wiki moja, nikaondoka kuelekea maeneo ya Mugumu. Nilipofika Mugumu nikakaa kama miaka 4, nikaondoka nikaelekea maeneo ya Magatini. Magatini nimekaa hapo miezi 3 nimechunga na nimebahatika kulipa mwezi mmoja miwili wamenidhulumu.
Kutokana na suala hili kuonyesha kijana aliyezikwa si Magesa Lucas, tumeitafuta mamlaka husika kutaka kufahamu juu ya tukio hilo, lakini majibu ni kuwa wanalifanyia uchunguzi na pindi watakapokamilisha watatoa taarifa siku za usoni. Nikiripoti tukio hili, Joseph Isangura, Media Wire Express.